Ladies and gentlemen, kama kawa Watchdog hapa hivi, tunaendelea kuexpose YouTubers wenye ni wezi, but at the same time pia tunaangalia mambo ambayo yanaendelea Kenya, na mayouth wengi wanaendelea kutumika vibaya, na this is an example of one of the young men mwenye ametumika vibaya, na after calling out watu wamemtumia vibaya, ameanza kuwa haunted. But before I go any further, wacha tusikie tunaongea kuhusu nani na anateta aje.
Wakenya, maisha yangu haiko sawa juu nilisema nilienda State House sikupewa pikipiki. Nimepigiwa simu nichague vitu tatu, niseme nilipewa pikipiki. Nimepigiwa na private number na mara mbili na mwanaume, niseme nilipewa pikipiki, niseme sikuenda State House ama wanikujie. Mimi nilijua nasema tu kweli yangu, natafuta haki yangu. Hakuna wenye naweza sema nilipewa pikipiki na sikupewa pikipiki. Hakuna wenye naweza sema sikuenda State House na niko na picha pia yenye nilikuwa nao State House. Na hakuna venye mnaweza nikujia juu nadhani hii Kenya kila mtu ako na freedom of speech na unasema Kenya inakuuma. Inaniuma kama wakina Karen Nyamu, mimi jina yangu iliandikwa na Karen Nyamu. Na kufika huko Karen Nyamu akatuambia tungoje kidogo. Tukatolewa nje na maaskari, tukaambiwa tukae nje. Kukaa nje, mimi nilifukuzwa after kupiga picha na pikipiki. Mimi naomba haki yangu wa Kenya, tafadhali nipate pikipiki. Na mkisikia nimeshikwa, tafadhali msimame na mimi. Mimi natetea mimi kimimi, naomba haki yangu. Na hakuna sasa venye mnaanza kunipigia simu niseme nilipewa pikipiki na private number. Mimi msiniue juu ya ukweli yangu. Ndio maana sasa nimesema acha nisinyamaze, wanaweza nifanyia kitu mbaya. Na mimi naomba tafadhali rais, nisaidie nipate haki yangu, pikipiki yangu. Naomba tu nisifanyiwe kitu mbaya juu mimi sasa nasimama na ukweli yangu, sikupewa kitu. Tafadhali, tafadhali rais.
Okay, so that is the video he just made, seeking help. Anaomba asaidiwe na President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto kwa sababu yeye alipewa pikipiki president akiona. Okay? Na akapewa kifunguo president akiona. Sasa kusonga kidogo, kumbe huko State House pia kulikuwa na macartel wenye wanawadanganya, wanawatishia, wanachukua hizo pikipiki na wanapigwa na GSU. Mayouth, acheni niwaambie. The reason as to why most of us stay away from politics, it is because we know wengi wetu hapa tumetumika na politics vibaya sana. Wengi. You see people are quiet, you think that unafikiria ati ni kama hatujui kitu tunadu. Hata hizi mask tunavaa hizi ni kurepresent the outcry of so many Kenyans wenye wamesuffer under the politics of this country. So wewe umejipeleka pale State House, unasema Wajaluo tuko kwa serikali. Wacheni niwaambie, hata ndio hii video ya Swale. Swale mwenyewe ametokwa hiyo siku vijana wameenda State House, wameenda pale, Swale alitokwa. Na Swale ndiye alikuwa anafanya nini? Gathering ya watu kupiga watu tao, kupiga maGen Z tao, eti wanatumisha nini? Amani. Swale alitokwa. We ni nani usitokwe? Either way, hii ndio kitu yenye inafanya huyu kijana atishiwe, na hivi ndio alisema.
Nimeona video yangu pale ile wakati nilienda State House. Niko na evidence. Mimi kama Kamau wa Kisumu nilienda State House, niko na evidence ya picha nilipigwa nikiwa na pikipiki na kifunguo. Nataka niwaambie wale wenye tulienda nao State House, ukweli wa Mungu hakuna mwenye alipata kitu. Na mkisikia kitu kinifanyikia, mimi kwanza niliamka kwa nyumba yangu saa 9 asubuhi. Hii kuamka saa 9 asubuhi, MCA wangu pia tukaamka na yeye saa 9. MCA. Yaani MCA wangu tuliamka na yeye tukaenda State House. Kufika State House akaniambia enda pale, tukakaa. Acha niwape story. Kukaa hivi nikapewa kifunguo ya pikipiki after rais kuongea. Baada ya rais kuongea hivi kupigwa picha ile kile inawaambia nilitolewa nje ya gate, nikadhani mimi naletewa pikipiki yangu, mimi sikupewa hiyo pikipiki. And I want to blame someone, Karen Nyamu. Hawa ni macartel wa Nairobi. Karen Nyamu kwanza ni ule mama mwenye anatumia vijana vibaya. Nataka nikwambie Karen Nyamu, wewe ndio uliniletea tag niende nayo State House. Na wewe ndio hukunipea kitu. So by the time unanitumia vibaya, kwanza huko nauliza MCA wangu, ile pikipiki iko wapi? MCA mwenyewe anazunguka State House hata hana connection. MCA mwenyewe hana connection State House. Nauliza MCA, nishapigwa picha na ndio hii picha yangu na pikipiki. Pikipiki yangu iko wapi? MCA pia ako na tamaa, yeye pia anatafuta hiyo pikipiki. So mimi nataka kuuliza, kama wewe ni MCA unafaa kutetea watu wako.
Wewe ndio unazunguka State House left right left right, unatafuta hiyo pikipiki. Mimi kama mwenye chini, mwenye nilienda mimi sasa mnanitumia, mnanipea tu mchele na nyama na soda, nafukuzwa na GSU. Mimi sitaogopa kusema ukweli, hata kama siku moja mtaniua, lakini mimi niseme ukweli yangu. Na mimi nataka kuambia rais wetu William Samoei Ruto, tafadhali rais, nilipigwa picha sikupewa pikipiki. Naomba haki yangu. Juu picha yangu ina trend, watu wananipigia simu, nilitoka State House niko na pesa, mimi sikutoka na shilingi moja. Hata ile watu venye walikuwa wanaandikana, ID yangu iliandikwa kila kitu, nilikuwa kwa system. After mimi ID yangu kuandikwa, kuenda pale nikaambiwa nikae, nilikaa, nilinyenyekea. Na wewe uliona ukweli wa Mungu rais, nilinyenyekea. Jalasa akasema, Jalasa mwenyewe akanidanganya, unapewa pikipiki. Hadi
Okay. So politicians wanatumia kama UTV and he's not the first one neither the last one. Ni wewe ujue worth yako. Wewe kama unaweza toka kwako badala uende job unaenda kupata vitu za bure, utakuwa unalia kama huyu boy, na tena ukiongea, this is Africa and this is Kenya. Watu wengi sana wameuawa kisiasa. Wameuawa sana kisiasa, wengi sana. Gen Z wengi tumebury mpaka navaanga hii mask in memory of those young men and women, the brave young men and women who are not compromised by politics. Nyinyi mavijana wengine mliamua mtumike kama huyu, mtatumika na mtaenda kwa grave zenyu ali bado mkiwa maskini. Stop running after handouts. Stop running after handouts. Run for that which is worth it. Unaget? Sasa unaenda huko wewe umelipa, kuna pesa umepatia president akununulia pikipiki. Wewe kuna pesa yoyote umepatia mtu yoyote hapa akununulia pikipiki, una demand upewe pikipiki, ulipiga nao picha. You see? Lakini work for your own pikipiki. Hata ikikuja kuchukuliwa, at least you'll say that I worked for this. You never worked for anything. You woke up in the morning to go and be given things for free. Ukitokwa unalia ni kama ulikuwa umeilipia. You see? So nyi mtaendelea kusuffer hivyo mpaka saa zile mtaamini kwamba hakuna kitu come easy. Thank you so much. See you in the next one.